Yo, what's poppin' mtazamaji wa 69 Media, hope so uko good kinoma noma, na ndio maana this time uko hapa kwenye channel yetu ya YouTube, na nikwambie tu kama umefika hapa kwenye channel yetu basi subscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo huwa tunakuletea hapa mara kwa mara. Bana, updates ni nyingi sana, vitu vingi sana vimeendelea hapa kutokea Tanzania, lakini leo tumeamka na jambo zuri kabisa. Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare video akiwa na Diamond Platnumz, lakini sio tu video ya kawaida. Yaani Baba Levo kama tunajua kwamba ana mjengo wake anauangusha kule Goba. Kwa hiyo na yeye alisema kwamba Diamond ni moja kati ya watu ambao wameplay role kubwa au wamefanya mchango mkubwa, wamechangia pakubwa sana kufanikisha yeye kuinua mjengo wake ambao unainuka kule Goba. So leo Baba Levo bwana amepost video akiwa yeye na Diamond akiwa kwenye huo mjengo, umefika pale na ndinga kali. Diamond ameshuka, Baba Levo akawa anamfanyia tour, Diamond anamuonyesha, anamguide kwenye mjumba wake ule ambao bado hujamalizika, lakini tunaona kabisa hatua sio mbaya aliyofikia Baba Levo mpaka sasa hivi. Mjengo kidogo umesimama, tayari unaona hata mafundi wako bize ndani, pia vitu vinaendelea kuwekwa sawa. Na Diamond kama amefika pale na Baba Levo anamuonyesha bwana, huu ndo mjengo na ni Diamond anaonekana pale kidogo anacheka. Na tukikumbuka hapo nyuma Baba Levo alishawahi kusimama kwenye press moja akasema kwamba kuna fedha alishawahi kumwomba Diamond na Diamond wala hakusita wala kutetereka kuitoa hiyo fedha kwa ajili ya kumsaidia Baba Levo kuinua huo mjengo. Lakini isitoshe tu akusema hivyo, akuishia hapo. Baba Levo alisema kwamba Diamond anamchangia pakubwa sana kufanikisha yeye kwenye safari yake ya kisiasa huko Kigoma mjini. Kwa hiyo Baba Levo na Diamond ni washikaji damdamu. Kama Baba Levo huwa anasema kwamba yeye ni mtoto wa kwanza wa Diamond Lukuga. Yaani Diamond mtoto wake wa kwanza kabisa ndo Baba Levo, na ndio maana kwenye vitu vingi sana huwa anamsaidia, anampiga tafu kwenye vitu vingi sana. Na ndio maana hata huu mjengo yeye amekuwa ni moja kati ya watu ambao Diamond amesogezwa karibu zaidi kuona kabisa maendeleo ya huu mjengo uko vipi. Kama unaona hapa kwenye video, Baba Levo anamuonyesha mjengo wake jinsi ulivyo. Alimuonyesha mpaka juu kulivyo. Na ni hatua kubwa ameifanya Baba Levo kwa sababu sio watu wote ambao tunawajua hapo kwenye tasnia labda ya muziki au utangazaji ambao wanamiliki mijengo kama huu mjengo ambao Baba Levo anaujenga. Hata hivyo pia alikuwa kwenye mtafaruku na Mwijaku wa maneno, akirushiana maneno huku Baba Levo akisema mjengo wa Mwijaku ni mjengo wa mkataba. Kwa mkataba ukiisha basi jumba la Mwijaku litakuwa limetaifishwa, na bado hatujapata ukweli juu ya mjengo wa Mwijaku, lakini tunajua Baba Levo anajenga nyumba yake mwenyewe, na pia amethibitisha ya kwamba ile ni nyumba yake anaijenga mwenyewe, licha ya kwamba anachangiwa fedha, lakini anahakikisha kwamba ule mjengo ni wa kwake, na hata anasema baada ya mjengo kukamilika atathibitisha kama huu mjengo ni wa kwake kwa kutuonyesha hati yake ya nyumba na kila kitu na umiliki wa nyumba hiyo kupitia mtandao wake wa Instagram. Kwa na sisi tunasubiri bwana, siku moja akiweka wazi juu ya nyumba yake na uthibitisho wa hii nyumba yake, basi na sisi tutakuletea hiyo update moja kwa moja ili tufahamu ya kwamba mjengo huo kama ni wa kwake au kuna mtu ameplay part ya kusimamisha huo mjengo alafu wanashare labda mjengo wa Baba Levo na mtu mwingine, lakini mpaka sasa hivi anatuaminisha kwamba mjengo ni wa kwake. So tupe maoni yako juu ya hiki ambacho Baba Levo amekifanya, kujenga mjengo kama huo hapo unaoona kwenye video, lakini pia kumwalika msanii mkubwa Tanzania Diamond Platnumz ambaye anafanya vizuri hata kwenye engo nzima ya kimataifa, kwenye mjengo wake huo akamleta hapo na kumuonyesha. Lakini pia haikuishia hapo, Baba Levo akapost Instagram akionyesha pia watu mjengo wake ulipofikia. Tuambie, je, mjengo huu Baba Levo anaujenga utakuwa na faida kwake? Lakini pia wewe mjengo gani labda ambao utakuwa unakidhi maisha yako, gorofa moja au nyumba ya kawaida? Tuambie hapo kwenye comment, utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, kama bado hujasubscribe hapo, bado hujafanya kitu cha maana sana, so subscribe hapo na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, na utakuwa umetisha kinoma noma. I go by the name of Ali W13, I'm out.